E bwana, moja ya vitu ambavyo vina trending sana katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu Baba Levo na sakata zima la kwake Diamond Platnumz kuhusiana na nyimbo ya Power. Sasa kilichojiri ni kwamba mashabiki wa Mbosso Khan Dimshedede wameamua kumvamia Baba Levo na kuweza kumtolea kashfa na maneno yasiyofaa, lakini wengine pia walikuwa wakimuonyesha, wakimpea ushauri wa kuweza kumshauri na mambo mengine yakaendelea. Kabla hatujapita katika komenti hizo, hatujazungumzia swakata hili kwa undani zaidi, ni kukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. E bwana, kwa sasa hivi ukiingia katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimetrending sana na kwa ukubwa zaidi ni kumuhusu Mbosso Khan Dimshedede na pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na ngoma yao ya Power, ambako Baba Levo alitokea na kudai kwamba ngoma ile iliweza kuandikwa kwa asilimia 50 na Diamond Platnumz, lakini Mbosso naye pia alitoka na kuweza kufafanua sakata hilo la ngoma hiyo. Sasa mashabiki wamekuja kwa wingi sana kumjia juu Baba Levo, na hii ni mara tu baada ya Diamond Platnumz mwenyewe kutokea na kutweet katika Insta story yake kwamba hakumpa mtu yoyote jukumu la kuweza kuyazungumzia maisha yake ama kuzungumzia matukio yake. Kila kinachomuuma na kumuhusu yeye Diamond Platnumz basi atakizungumza yeye mwenyewe. Ilipelekea katika mashabiki wengi kumjia juu Baba Levo na kuweza kumtolea maneno makali na kuweza kumtolea wengine kumpa ushauri na vitu vingine kama hivyo, kwamba sakata hili pengine linaweza likaja likaleta ugomvi ama limeshaleta ugomvi mpaka sasa hivi kufikia hatua linaweza likatengeneza hatua ya kwamba Diamond Platnumz na Mbosso Khan wasiweze kuelewana, wakati tunajua kwamba hii ni familia. Lakini pia Mbosso Khan kutoka WCB pale lengo lake kubwa ni kuweza kusimamisha ama kukuza brandi yake, lakini pia kukuza mziki wake, lakini pia kutoa msaada kwa vijana wengine ambao wanaweza wamejitafuta. E bwana, tukirudi katika komenti za mashabiki tukipita katika komenti mbili tatu za mashabiki kuhusiana na sakata hili walichozungumza. Moja ya shabiki anadai kwamba Baba Levo kwa sasa hivi kama vile amechanganyikiwa, kila anachokifanya kwake anaona hakiendi, hivyo tunapaswa kumsamehe tu. Hicho ndicho kile kitu ambacho shabiki wa kwanza ameweza kucomment na kudai. Mwingine ametoa maneno makali na kudai kwamba Baba Levo hakuna kinachompa riziki kwa sasa hivi isipokuwa ni kuweza kumsema Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kumsema na Mbosso Khan, hivyo Mungu tu amsamehe bure. Hicho ndicho ambacho ameweza kucomment. Lakini kuna huyu mwingine pia amedai kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni msanii mkubwa, unapaswa kuweza kutumia akili zaidi, maana bila hivyo kila mtu aliyo karibu na wewe anaweza kukukimbia kwa ajili tu ya watu wajinga wasiojitambua walioko karibu yako. Nafikiri huyu amemaanisha Baba Levo Biba. Lakini pia kuna mwingine hapa amedai, amesema kwamba kwa upande wangu mimi ninachoona kwamba kosa haliko kwa Baba Levo bali kosa liko kwa Diamond Platnumz. Mpaka Baba Levo anatoka na kudai na kuongea maneno hayo, pengine ameweza kuyasikia kwa Diamond Platnumz mwenyewe kwa kile ambacho kinaweza kuendelea katika sakata hili. Hivyo mimi namsihi Diamond aweze kuficha hisia zake na siri zake ambazo anazo. Hii itamfanya kupendwa, lakini pia kuwa karibu na watu wengi na kusapotiana kwa ujumla. Asante, hii comment yako nimeielewa sana. Lakini kuna mmoja hapa amedai kwamba Baba Levo hii tuiruke kwa sababu ametoa maneno makali kidogo. Lakini kuna mwanadada hapa chini amedai kwamba mimi ninachokiona katika sakata hilo, watu tu wanatafuta contact, lakini pia wanatafuta ugali wao. Baba Levo tunamjua kwamba akili yake ni mbovu, kwa hiyo tunapaswa tu kumsamehe bure. Hicho ndicho hicho comment. Mwingine hapa sema chini pia amecomment amesema yeye amedai kwamba Baba Levo, mimi ninachoona kwa upande wangu, endelea kufanya kila unachokiona kiko sawa, ili mradi pesa iingie, lakini pia mziki na tasnia ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania iweze kuchangamka, maana Mwijaku H Baba wameshindwa kuweza kulifanya hilo ambalo unalifanya. Mungu akusaidie bro. Hicho ndicho ambacho amekicomment hapo chini. Mwingine amedai kwamba lo, Baba Levo ameshakuwa chawa wa kupitiliza kiasi kwamba mpaka anahitaji kugombanisha watu.
Hivyo Baba Levo anapaswa kuwekwa chini na kuelimishwa zaidi. E bwana, hizo ndo komenti za watu ambazo wameweza kukomenti kuhusiana na sakata la Baba Levo pamoja na Mbosso Khan Mshedede kuhusiana na ngoma ya Power na Diamond Platnumz kwa ujumla. Tushushie komenti yako hapo chini na wewe ili tujue yapi maoni yako, lakini pia usisahau kulike video zetu na kuview kwa ujumla. Hii itakufanya.